Hallelujah. Oh wow. You're favored. Hallelujah. Mwambie jirani yako unapendeza. Mwambie unapendeza uweponi mwa Bwana. Yes. Mwambie tena. Mwambie nakufurahia sana. Oh wow. Keti pale ulipo. Moyo wangu umejaa na furaha isiyoelezeka because of the presence of God. Hallelujah. Yes. Please nisaidie kufungua kitabu cha Warumi sura ya 5, Romans chapter 5 from verse 17. Thank you, Lord. Ibarakatosha. Romans chapter 5 and verse 17. Hallelujah. Biblia inasema tumefika pale. Kama mfika pale sema amen. Make sure you are reading your Bible. Don't just listen to me. Kisha unasoma Biblia yako tunaposoma haya maandiko, ni muhimu sana. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Hili ni moja kati ya andiko langu pendwa sana. Tunafundishwa principle moja kubwa sana about the life of man. Hallelujah. Anasema kwa kukosa mtu mmoja mauti ilifanya nini? Ilitawala. Sema lakini wale wanaopokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki, maana tunagundua kwamba tuliongea jana, neema unaipokea kwa wingi zaidi. Una uwezo wa kupokea neema na neema na neema na neema. Lakini haki hauipokei zaidi kama ambavyo haupokei mafuta zaidi. Mafuta unapokea mara moja na haki nayo unaipokea mara moja. Ndio maana haki ni nini? Anasema na kile kipawa cha haki. Hallelujah. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema the gift of righteousness. The gift. Sawa? Kipawa cha haki ni kimoja tu mtu anapokea. Ila neema mtu anaweza akapokea tena na tena na tena na tena. Lakini kuna kitu kimoja kizuri hapa tunakiona kwamba kwa mtu mmoja mauti ilitawala. Afu anasema kwa mtu mmoja pia, sawa, tunatawala katika uzima. Hajasema tunaishi. Hajasema tunaishi milele. Anasema tunatawala katika uzima. Hallelujah. In the Amplified Bible anasema we shall king in life. Means tunatawala katika maisha kama wafalme. Hallelujah. We shall king in life. Hallelujah, hallelujah. Now, unagundua principle moja nzuri sana katika hayo maandiko hapo. Kuna swali moja nilishawahi kuwauliza watu. Kwa nini Hawa alivyokula tunda hawakuonekana wako uchi yeye na mume wake Adam? What happened? Lakini Adam alipokula lile tunda ambalo Bwana aliwaagiza wasile, mambo yakabadilika. Na ukitaka ujue siri za mambo haya, msome Kristo afu msome na Adam. Utagundua siri moja kubwa sana kwa habari ya maisha ya mwanadamu. Hallelujah. Kama ingetokea kwenye bustani ya Eden, Adam angekataa kula lile tunda, mpaka leo tungekuwa bustani ya Eden. Na hata kama watoto wake ambao angewazaa wangekuwa wanakula hayo matunda, still tungekuwa katika bustani ya Eden. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu life ya mwanadamu Iliwekwa ndani yake. Kwa hiyo ilimhitaji yeye aanguke ili kila mwanadamu aanguke. Tunaenda pamoja? Are we going together? Kwa mfano hivi leo kama Kristo akitenda dhambi akianguka, wote sisi hapa tunaanguka tena. Haleluya. Unaelewa ninachokwambia eh? Na ndio maana kila aliyezaliwa na Adam akawa ni mdhambi kwa asili. Na ndio maana Kristo alipokuja akaitwa mwana wa Adam, kwa sababu alikuja kurekebisha the race of human, the human race. Alikuja kuirekebisha. Na katika kurekebisha huko Bwana alichokifanya akaieliminate, akaitoa ile ya kwanza, afu akaacha mpya izaliwe. Akaangamiza ya kwanza ili mpya izaliwe. Ndio maana mtu wa kwanza alikufa. Hakumbadilisha, alimuua. Katika mfano, katika mwili wa dhambi pia inasema Mungu akaifanya nini? Akaiadhibu dhambi, akaiua, akaimaliza. Na ndio maana Yesu Kristo ilibidi afe. Because kuna siri moja katika ulimwengu wa roho ni hivi. Hii ni siri. Viumbe vya rohoni hawajui kusamehe. Nakupa hiyo siri. They don't know how to forgive. Ukikutana na demon, waulize watu ambao walishaikuwa kwenye hiyo ulimwengu, wakikupa masharti yao ukavunja hata moja, hawana kusamehe. That is the nature ya viumbe wa rohoni. Na tukisema viumbe wa rohoni, Mungu hakuumbwa, lakini yeye ndo baba wa viumbe hivyo vyote, na yeye mwenyewe hayupo hivyo pia. Mungu hasamehi. I'm telling you, I'm very serious. But I will tell you why. I will tell you why. Kwa sababu wewe umekaa hapo kwa 100% unaniambia, hey, mtumishi wa Mungu anataka kuniambia nini hapa? Kwa nini Mungu hakumsamehe Adam? Ulishajiuliza? Kwa nini Mungu tu asingemsamehe Adam, mambo yangeishia tu pale pale? Kwa nini? Hallelujah. Alimfukuza. Alimfukuza kwenye bustani ya Eden. Anahuzunika, lakini akamwambia, no way, I have to let you go. Go away. Hallelujah. Lakini kitu kimoja ambacho hakipingiki ni kwamba Mungu ni pendo. Sio akasema kulingana na sheria zangu siwezi kumrudisha tena huyu mtu hapa, lakini mimi ni pendo, siwezi pia kumwacha apotee. Na ndio maana akamfanyia mpango kwamba nitakurudisha katika namna ambayo hata shetani hatoielewa. Na ndio maana alichokifanya akasema, kwa sababu huyu ana malimbuko ya roho yangu. Kwa alichokifanya akaja akakufanya wewe uzaliwe mara nyingine. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo mtu wa kwanza inabidi afe ili mtu mwingine azaliwe mtu mpya. Na ndio maana wokovu inabidi mtu wa kale ufe ili mtu mpya azaliwe. Haviendi kwa pamoja. Haleluya. Haviendi kwa pamoja. Kwa hiyo anasema ya kwamba kupitia mtu wa kwanza, mtu mmoja, mauti ilitawala. Lakini kupitia mtu mmoja Yesu Kristo tunatawala katika uzima. Liangalie hilo andiko vizuri. Alisema ya kwamba tunatawala katika uzima kupitia Kristo Yesu. Linasema kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Tuko ndani ya Kristo. Tukisema tuko ndani ya Kristo Yesu hatujakosea. Haleluya. Lakini hapo tunaambiwa tunatawala kupitia nani? Yesu Kristo. Na kwa nini tunatawala kupitia Yesu Kristo? Kwa sababu yeye ndo aliyeambiwa uketi mkono wangu wa kuume. Kwa yeye ndiye anayetawala. So kwa jina la Yesu tunatawala. Haleluya. Haleluya. Tunaenda pamoja. Now, jana nilikuambia vitu viwili katika kudhihirisha uzima huu tulionao. Uzima huu maana uzima wa Mungu mwenyewe, uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Leo nakuongezea vitu vingine viwili. Kitu cha kwanza kinaitwa divine guidance. I mean kitu cha tatu sasa. Jana tulishia nadhani kwenye provoking exceeding grace. Leo tunakuongezea kitu cha nne, divine guidance. Maana kwa wewe kudhihirisha ule uzima tele ulioko ndani yako, Utahitaji hichi kitu kinaitwa divine guidance, ni kama maelekezo ya kiungu. Hallelujah. Hallelujah. Lazima uwe na mwelekeo wa kiungu ili kwenda kudhihirisha mambo ya kimungu. Hallelujah. Huwezi ukaenenda katika njia zako mwenyewe afu ukategemea kumdhihirisha nani? Mungu. Hicho kitu hakiwezekani. Hallelujah, hallelujah. So moja kati ya hazina kubwa sana tulionayo katika safari ya maisha yetu ni pale ambapo Mungu anazungumza na sisi. Hallelujah. We say one of the greatest assets in our journey of life is the clarity of the divine direction. The clarity of the divine direction. Ule uwazi wa maelekezo ya kiungu. Hallelujah. Hiyo ni hazina njema sana inapaswa tuwe nayo. Lazima mtu uwe na hicho kitu. Lazima ujue unahitaji kuelekezwa kiungu. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Zaburi 8:32. Huna haja ya kuiweka hapa, tutaendelea tu. Hallelujah. Hallelujah. Kujua mahali gani ambapo Mungu anakupeleka na kwa wakati gani. Maanake kwa tafsiri nyingine, hautakiwi kwenda ukamwacha Bwana nyuma, na wala Bwana hatakiwi kwenda akakuacha wewe. You should be on time with him. Mungu ni wa majira. Kwa muda ambao anataka muinuke mtembee, lazima ujue wakati wa kuinuka na kutembea. Muda ambao anataka akae na wewe, lazima ujue huu ni wakati wa kukaa na Bwana. Hallelujah. Kwa katika kujua yote ni lazima kuelewa kwamba you need divine guidance. Unahitaji maelekezo ya kimungu, mwelekeo wa kiungu unauhitaji katika maisha yako. Hallelujah, hallelujah. So kama watoto wa Mungu tunayo hiyo asili ndani yetu, tunao uwezo ndani yetu wa kusikia na kufuata maelekezo ya kimungu. Tunao uwezo ndani yetu wa kusikia na kufuata maelekezo ya kimungu. Lakini tuna kazi moja ambayo tunatakiwa kuifanya. Sawa? Kazi hiyo ni kwamba we have to tune ourselves to the right channel. Kwa mfano, nikiwa na redio haimaanishi ninaweza kusikia habari zote zinazosemwa. Lazima ni tune to a frequency, to get the right channel. Si kila kitu nitahitaji kukisikia. So my spiritual antenna has to be very active. Hallelujah. Na ndio maana ukiwa upo active katika roho yako, lakini hauna neno, ujazo wa neno la Mungu ndani yako, ni rahisi sana kuweza kusikia maelekezo ya kipepo, kwa sababu hata shetani anaongea na watu pia. Wako watu wengi ambao wanasema nilisikiaga sauti, lakini hakusikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya shetani na ikampoteza maisha yake yote. Hallelujah. Na ndio maana ushirika wa neno ni muhimu sana kuliko wengi wanavyofikiria. Biblia inasema kufafanusha kwa maneno yako kwa tia nuru. The entrance of the word gives light. Hallelujah. Hallelujah. So katika mimi kuelekezwa na roho ya Mungu kutanihitaji mawazo ya Mungu ili kuenda kwenye direction ya kimungu. Kunahitaji mawazo ya Mungu. Na nawezaje kupata mawazo ya Mungu? Unayapata mawazo ya Mungu kwa kubadilishana naye. Mawazo yako umpe yeye, afu mawazo yake akupe yeye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 55, fungulia Isaya 55 mstari wa 8. Hallelujah. Tunaenda pamoja? Isaya 55, sio 25, 55. Isaya 55. Biblia inasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Now this was the Old Testament, right? Agano la Kale. Hallelujah. Are we going together? Anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa hiyo ninapohitaji kusafiri katika uelekeo wa kimungu, ni lazima nihitaji mawazo yake. Mawazo yake yanapatikana kwenye ufunuo wa neno lake. Kwenye ufunuo wa neno lake. Hallelujah. Tunasema speed is not an advantage in a wrong route.
Hallelujah. Unaweza ukawa unatembea kwa spidi, lakini kama upo kwenye njia ambayo sahihi sio sahihi, spidi sio faida tena. It's not an advantage. Hallelujah. It is better to go slow but in the right direction. But if you are in the wrong direction, speed is not an advantage. Hallelujah. Hakuna faida ya kuwa na kasi katika njia potofu. Na ndio maana hautakiwi kuhusudu mafanikio ya wenye dhambi. Anaweza kawa na speed ya kufanikiwa katika kutenda maovu, wala hutaki kumtamani, wala hutaki kumhusudu. Hallelujah. Because Biblia inasema iko njia ambayo inaonekana ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uangamifu. Mwisho wake ni kupotea. Hallelujah. Na ndio maana mafanikio yetu lazima yaongozwe katika nuru ya Kristo. Neno la Bwana ndio lazima lilete matokeo ya mafanikio kwenye maisha yako, and not otherwise. Hallelujah. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni pamoja naye. Ni baraka za Bwana, sio za shangazi yangu wala sio za bibi yangu. Ni baraka za Bwana. Hallelujah. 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 Baraka za Bwana hutajirisha. Kwa sina kisingizio kama unajua mimi kwetu, baraka za Bwana, sio baraka za baba yangu. Baraka za Bwana hutajirisha. Hallelujah, hallelujah. If you don't know where you're going, everywhere will look like it. Kama hujui kule unakokwenda, kila mahali patafanana na huko. Hallelujah. Hujui unakokwenda, kila mahali utaona ndo penyewe. Na ndio maana kuna watu wengine rafiki yake akimwambia twende kwenye party kaenda. Kuna harusi sehemu fulani kaenda. Kuna msiba huku kaenda. Kuna hichi kaenda. Yeye ajui anakokwenda, na ndio maana kila mahali kwake ni sahihi. Kila mahali ni kama kafika. Kila mahali yeye anaongea na kila mtu, yani everywhere unamuona, kila mahali yupo. Unaona kabisa huyu mtu hayuko kwenye direction sahihi. Hallelujah. You must know where you're going. It's very important. Hallelujah, hallelujah. You must know where you're going. You must know. Lazima ujue mahali unakwenda. Kwa sababu ukishajua mahali unakwenda, utaishi kwa nidhamu. Hutofanya kila kitu. Hutokwenda kila mahali. Hutoambatana na kila mtu. Kama unajua mahali unaenda. Hallelujah. Wengine wetu sisi hata tunapoishi ni vigumu sana kupata marafiki. Si kwamba ninawatenga, ala sasa I don't see. Sasa hata nikikaa nao wananikimbia. They don't see their image in me. Hawajipati, so they have to run away. Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu kuna maisha Mungu ameniwekea mbele na lazima niyaishi. Yako maisha Mungu ameniwekea, iko njia Mungu ameniwekea, lazima niipite. Ni ya machungu lakini lazima niipite. Ni ya kubeba msalaba lakini lazima niifuate. Hallelujah. Tunahitaji uelekeo wa kiungu. Mithali 14:12. Soma hicho. Oh, ya baraka tasadaka. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwisho wake ni njia za mauti. Kama njia ninayopita kiongozi si Bwana, mwisho ni mauti. Amini ninachokwambia, mwisho ni mauti. Njia yote ambayo Bwana hayupo, mwisho wake huwa ni uangamivu. I'm telling you. Anasema neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Maanake kama neno si njia unayoipita, kama neno sio njia kwako, mwisho wako ni mauti. Hallelujah. Kama neno sio njia kwako, mwisho wako utakuwa ni nini? Ni mauti. Lakini ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba sisi tuliopo hapa tumechagua neno kuwa njia yetu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tumechagua neno kuwa njia yetu, na hatutofeli wala hatutopotea tunapokwenda. Sema amen. Hallelujah. So Katika kubadilishana mawazo yetu sisi na Mungu. Ngoja nikuonyeshe namna ya kubadilishana mawazo yako na Mungu. Unaweza kuwa, what does it mean? Waweke hapo kitabu cha Yoshua 1. Joshua. Libaragados perenaste koradast. Thank you Lord. Thank you Lord. Waweke kitabu cha Yoshua 1. Mstari wa 8. Mungu anamwambia Yoshua, sikiliza kwa makini. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Sema ndipo utakapoifanikisha njia yako. Na ujiweke wewe, ndipo nitakapoifanikisha njia yangu. Sema tena, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo nitakapostawi sana. Sema kwa nguvu, ndipo nitakapostawi sana. Mungu alikuwa ameongea na Musa vitu vingi sana. Kwa wakati huu hakukuwa na haja Mungu arudie vitu ambavyo alimwambia Musa amwambie tena Yoshua. Sasa yeye Yoshua anapewa maelekezo haya. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Aha. Means katika kutoka nyumbani mwako, kitabu cha Torati, neno la Bwana liwe kinywani mwako. Katika mwendo wako kazini, kwenye biashara, neno la Bwana liwe kinywani mwako. Katika kuketi kazini kwako, neno la Bwana liwe kinywani mwako. Kila unachofanya, neno la Bwana liwe kinywani mwako. Kwa tafsiri nyingine, kila mawazo utakayokuwa unayazungumza, hata watu wakikuuliza, hivi unaonaje kwa habari ya nchi ya Tanzania, kabla hujaanza kuleta hasira ulizonazo moyoni, unalo neno. Sio kama watu wananielewa hawa. Akikuuliza hivi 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 hivi, unafikiriaje kwa habari hivi ya mahusiano yake? Kabla hujaanza kuleta machungu, historia za watu, unalo neno. Haleluya! Yaani kwenye kila jambo una idea ya neno. Yaani mtu akianza kukupigia story, bana niliota nilikuwa nipo chini ya mti. Na ule mti yani jua lilipokuwa linawaka kama yani wewe akisema aliota yupo kwenye mti, unaanza kukumbuka Mwaroni. Yani mtu akisema mti, wewe mti au angalii mti wa kawaida, unaanza kunavigate kwenye neno la Bwana. Hivi mti upoje? Mimi nimepandwa kando kando ya vijiti vya maji, ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hautonya. Yani unafikiria humo, unafikiria humo, unafikiria humo. Ha! Haleluya! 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 Nakwambia unajua mimi kazini kwangu bosi wangu yani sijui. Yani kila ninachofanya najitahidi nifanye kwa bidii, lakini kama anielewi, yani kama vile sionekani. Then mtu akiwa anaongea hivyo, wewe unamsikiliza, unamsikiliza, unamsikiliza. Alafu una navigate. Unaona kabisa huyu kuna kitu amekikosa huyu. Hivi hajui kama huyu ni mfalme. Akati anaongea maneno wewe unakumbuka, kwa Yesu Kristo amenifanya mimi kuwa kuhani na mfalme. Anapomaliza hiyo story yake anaambia sasa sikia nikwambie, naongea na huyo bosi wako right now. Hallelujah, right now. Hey. Because wewe mawazo yako yanasafiri kupitia neno. Hauwazi tena kiasili yako, unawaza kulingana na mawazo ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sema mashauri yangu yanatoka kwa Bwana. Mashauri yangu yanatoka kwa Bwana. Haleluya. Ndio maana Biblia inaniambia kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ahithofeli. Biblia inasema yule jamaa mashauri yake ilikuwa kama mtu amesikia kutoka kwa nabii, na jamaa alikuwa nabii. Ilikuwa tu jitu la kiroho, ila sio roho ya nuru, ila ni mtu wa kiroho, anajua mambo ya rohoni. Akikushauri tu kama vile umesikia kutoka kwa nabii. Biblia inasema alikuwa anawashauri watu wanaoenda kwenye vita, na akikushauri, yani vile alivyokushauri unafanikiwa. Asa akajichanganya, kala baba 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 yara kadada, akaingia katika kupambana na mijitu ya roho ya nuru. Akajiunga na adui wa Daudi ambaye alikuwa ni mwanae kipindi kile. Ahithofeli akawa yupo na mtoto wa Daudi akiwa anatafuta kumuua.
Daudi aliomba maombi simple sana. Akasema, Bwana, nayabatilisha mashauri ya Ahithofeli na yawe upumbavu. Kaya barabaya. Akasema nayabatilisha kwa nini? Daudi ana shauri la Bwana. Ya marakatatata, mashauri ya adui zako yatabatilishwa kwa upumbavu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakisema maneno yao wewe unapa. Sasa katika kizazi hichi chetu hatusemi tu tunayabatilisha. Ndio maana huwa anaambia watu speak in tongues. Nena kwa lugha. Akati yule jirani anakusema vibaya, anaongea maneno ya kukulaani, ukinena kwa lugha kinywa chake kina paralyze. Mande karabaya rabaya gaya ya rade ya makashadabaya. Hey, hallelujah. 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 Kama unataka watu waanze kukuhisi hivi wewe ni mganga wa kienyeji au nini, kuwa na hiyo tabia. Malala ya baba baba baba. Speak in tongues like crazy. Speak in tongues. Jifungie chumbani kwako, speak in tongues. Hallelujah. Hallelujah. Utatembea mbele ya watu. Yaani utatembea, you will go ahead of people. Hallelujah. Hallelujah. Utaenda mbele yao. Umeokoka si una mwaka mmoja, miaka miwili, unakuwa sawa sawa na mtu ameokoka na miaka 20 mzembe mzembe. Kwa nini? Kwa sababu wewe unanena kwa lugha, rakapate, libamante, rashobo, and you are changing things. Hallelujah. Hallelujah. You are not just raised Christian. Au tu Mkristo mvivu, you speak in tongues. You travel in the realm of the spirit by your tongues. Hallelujah. Hallelujah. Sema mwelekeo wa kiungu. Mwelekeo wa kiungu. Nitatembea katika mwelekeo wa kiungu. Kwa jina la Yesu, kwa maelekezo ya neno la Bwana, naenda katika mwelekeo wa kiungu. Maisha ya kuendelea mbele na juu pekee kwa jina la Yesu. Mbele na juu pekee, sema amen. Hallelujah. Oh. There is something also I want to add to you at that point. Angalia kitabu cha 2 Timothy. Timotheo wa pili 3, tutasoma 16 na 17. Soma hapo. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Hallelujah. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Nenda mbele 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. So neno la Mungu lafaa katika kutuonya. So Mungu hakuongozi tu uende tu katika njia salama, ila neno lake litakuonya pia ukiwa njiani. Neno lake litakurekebisha. Kwa hiyo wakati ule ambapo Mungu anakuongoza katika njia ya mafanikio, atakurekebisha ukiwa katika hiyo njia na atakuonya ukiwa njiani pia. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tukubali neno la Bwana litutengeneze. Si useme amen. Lazima ukubali neno likutengeneze, likurekebishe ili likuongoze. Haleluya. Hivyo ni vitu vya kuvikumbuka, ni vya muhimu sana katika mtu kuongozwa na Bwana. Kuna mtu anasema, ni achi kinachotokea, sijui hata nifanyaje. Unajua cha kufanya, nenda kwenye neno. Nenda kwenye neno. Neno lake linasemaje kulingana na hiyo hali unayoipitia. Haleluya. Na mwanga wa neno lake utaziangazia njia zako. Mwanga wa neno lake utafanya nini? Utaziangazia njia zako. Haleluya. Mwambie jirani yako, bado tuko pamoja na wewe. Bado tuko pamoja. Na ngoja nikupatie kitu cha nne. This one. This one is so powerful. This one is so powerful. The covenant of life The covenant of love. Agano la maisha au la uhai, agano la upendo. They are going together. Hallelujah. They are going together. The covenant of life, the covenant of love. Hallelujah. You know, no one can retain the revelations of life, of light, and remain in darkness. No one. Hakuna mtu ambaye ameshikilia ndani yake mafunuo ya nuru afa akabaki gizani. Not even one. Hakuna mtu ambaye ameshikilia mafunuo ya uzima ndani yake afa akakaa katika mauti. Ni jambo la kwanza kupokea mafunuo ya nuru, lakini ni jambo jingine kufanya mafunuo hayo yakae na wewe. Pastor ametufundisha siku hizi zote tatu kuhusiana na nuru kutuzukia. Kwa neno limekuja kwako, ni nuru imeingia ndani yako. Nuru iko ndani yako. Lakini kama usipoibakisha hiyo nuru, haleluya, kama usipoendelea kuitafakari na kuikalisha hapo, sema nakalisha nuru ya Kristo ndani yangu. Nakalisha nuru ya Kristo ndani yangu. Nakalisha uzima wa Kristo ndani yangu. Haleluya. Ukikalisha hiyo nuru hapo, hautoenda katika njia ya giza. Ukikalisha huo uzima hapo, hautoenda katika njia ya mauti. Sema amen. Hallelujah. Because the absence of light is the one gives power to darkness. The absence of light gives power to darkness. Panapokosekana nuru, nguvu ya giza inatawala. Panapokosekana uzima, nguvu ya mauti inatawala. Haleluya. Lakini wewe una mafunuo kutoka kwa Bwana, mafunuo ya nuru, mafunuo ya uzima ndani yako. Lazima uzima ukalishwe, lazima nuru ikae. Haleluya, haleluya. Na kuonea shauku jinsi ambavyo unakwenda kuwa tajiri kwa jina la Yesu. La maragadajegera manda. Haleluya, haleluya. Oh. Oh ya karagasha bradia sadgia. Yeah. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Ya shakarabazandeleglidieda. Warumi sura ya 8. Twende kwa haraka hapo. Warumi sura ya 8. Yes, let's go. The book of Romans chapter 8. Yelegotos parakata. Umefika hapo? Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Endelea. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Ay, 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 ay. Kwa kuna uzima ambao sio ulio ndani ya Kristo Yesu, unaitwa Kigiriki wanaita suke, the life of blood. Agano la Kale, kusoma kwenye kitabu cha ile mambo ya Walawi, Bwana anawaambia msile damu kwa sababu actually anawaambia niwape hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu, kwa sababu uhai wa mwili, I mean, uhai wa mwili upo katika hiyo damu, in that blood. Unaona suke. Lakini nasema kuna uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Huu uzima tunaita zoe. Uzima huu zoe. Hallelujah. Hasa mimi nikawa na tafakari. Nikasema okay, watu wa biology watanisaidia. Nikasema lakini sasa blood, uzima nilionao uko kwenye damu.
Na nikajua ndani ya damu kuna seli. Si ndio eh? Cell is the basic unit of life. Life ya mtu ndio inaanzia kwenye cell. Si ndio? Alafu humo ndani kuna vitu vinaitwa how do they call them? Inside the blood kuna kitu kinaitwa chromosomes, right? Si ndio? Kwenye chromosomes kuna kitu kinaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa DNA. And then the DNA kuna kitu kinaitwa genes. Now, humo ndipo asili ya kila mtu. Hasa kama hivi vitu vyote vinapatikana ndani ya blood, ndani ya damu. Na maandiko yanasema kuwa mimi sikuzaliwa kwa mapenzi ya damu. Kwa tafsiri nyingine, uhai nilionao ndani ya Yesu Kristo hautegemei damu. Ayakara mama ya baba baba baba. Hey, yeah. Ikiwa ni bakteria, ikiwa ni kirusi kimeingia katika damu yangu, nasema nafanya hivi. Alafu naendelea na safari. Laka baba baba baba. Because kirusi hiko hakiko ndani yangu. Sipo kwenye damu. Hallelujah. Hey, ya. Rudi Warumi dada. Rudi Warumi. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima. Hapa anasema ni sheria. Allah. Kayaba raga shanda la baba baba. Hey, ya. Maana uzima nilionao. Anasema ni sheria ya roho wa uzima. Ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Mbali na sheria ya dhambi. Mbali na sheria ya dhambi iletayo mauti. Nimetenganishwa na mauti. I've been separated from sin and death. Anasema yeyote amwaminie yeye ametoka mautini, ameingia uzimani. Haya. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, hata nitembeje, hata niende wapi, siwezi kukutana na mauti. Siishi huko. Hey, come on. Nimetoka mautini, nimeingia. Aragabasandara baba baba baba. Nimeingia uzimani. Nimo humo ndani kwenye uzima. Hallelujah. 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 Hivi kwa mfano nikiwa hapa afu nikasema unajua nilipita hapa nikakutana na kituo cha mwendokasi, mtanielewa? Ah, hajanielewa. Nikisema nimezunguka huko nikakutana na mlima Kilimanjaro, mtanielewa? Kwa nini? Lakini nikisema nimekutana na ile sanamu pale ya Nyerere, utanielewa utanielewa? Kwa nini? Ipo kwenye mazingira niliyopo. Huwezi kutana na kitu ambacho hakiko kwenye mazingira yako. Utakutanaje na mauti? Haupo kwenye mazingira ambapo mauti ipo. Haleluya, haupo. Biblia inasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na nyama, yeye naye akashiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwangamize yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. He paralyzed the devil. Haleluya, haleluya. Sema nguvu ya mauti haifanyi kazi kwangu. Nguvu ya mauti haifanyi kazi kwa watoto wangu. Kwa jina la Yesu. Mtoto wako akiwa amechemka usiku, usilielie. Mwekee mkono, sema receive life. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mambo ya kukimbilia hospitali unaweza ukachelewa. You know? Achilia uzima mule. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mama mmoja alikuwa anamlilia sana Mungu, kampeleka mtoto wake sehemu nyingi sana kwa watumishi wa Mungu. Akawekeza sana maisha yake kwa Bwana. Mtoto wake alikuwa ni kama wale ana ule, I don't know, wanaita how do they call that condition? Is it the osteogenesis imperfecta? Like something ambayo mtoto akui, anakuwa mfupi sana. Yaani mikono yake inakuwa mfupi na midhaifu. Akawa anamuomba Mungu sana kwa ajili ya mtoto wake. Siku moja akiwa yupo na mtoto wake tu anafanya maombi kawaida. Alipokuwa anafanya maombi anasema ghafla akasikia mikono yake anashindwa hata kuimove. Mikono yake imejaa nguvu. Imejaa nguvu. Akawa tu anatetemeka. Hajui nini cha kufanya. Hapa akasikia kama tu roho inampush. Mguse wewe mwanao. Anasema alipomgusa yule mtoto, mbele ya macho yake miguu ikaanza kunyooka hivi. Mbele ya macho, mbele ya macho. Kila kitu kinanyooka hivi. Mifupa inakomaa mbele ya macho yake.
Ile inaitwa nini? This life. The life that flows. Uzima ambao una flow. Hallelujah. Sema ninao huo uzima kwa jina la Yesu. Wote kwenye familia yangu watakuwa nao kwa jina la Yesu. Ninao uzima tele. Hallelujah. Oh. Kwa nikwambie vitu vichache. So anasema we have the life of God in us. Tunao uzima wa Mungu ndani yetu. This life. Hallelujah. Kwa uzima huu tunaouzungumza unakuruhusu wewe kuingia kwenye supernatural. Nilisema sio uzima wa kuamka tu asubuhi na kula ugali. Huu ni uzima ambao unakufanya wewe uwe supernatural, asiyekuwa wa kawaida. And this is real. Asiyekuwa wa kawaida. Hallelujah. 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 You are carrying the divine presence. Unabeba uwepo wa kimungu. Uwepo wa kiungu. Another thing about this life, anasema unakuwa partaker of the divine nature, mshirika wa tabia ya uungu. Aya, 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 aya. Ndio maana tukisema kwa kuwa huyu ni mwanadamu, tunasema kuna characteristics, si ndio? Tunasema huyu kuna ana move, ana grow, ana locomote, si ndio? Wasomi kuna sijui inaitwa sijui nutrition. All those ni characteristics, ndio, za huyu mtu, ili jengo linalotembea. Sasa unapokuwa ndani ya Kristo, unapokea characteristic nyingine. Hallelujah. Unaanza kubeba tabia za kimungu. Unaanza kubeba vigezo vya kimungu. Hallelujah. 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 Kwa maana kama yeye alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Unaanza kubeba tabia zake, features zake. Hallelujah, hallelujah. Ndio maana anasema unayo haki ya Kristo wewe. Unao uzima wake wewe. Wewe ni mrithi pamoja naye. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hallelujah. Unabeba pumzi ya mbinguni. Mwambie jirani yako hivi, unajua kama unabeba pumzi ya mbinguni wewe? The breath of heaven. The breath of heaven. Mungu anamwambia Ezekiel, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel alikuwa mjanja, akamwambia wajua wewe Bwana. Hakusema kwamba sijui, akalipeleka, akalirudisha. Wajua wewe. Wewe wajua, wewe unayo majibu. Hallelujah. Sasa mifupa hii inaweza kuishi? Hawa wanasema matumaini yao yamepotea. Kazi ile inaweza kurudi? Biashara ile inaweza kurudi? Bwana anauliza, kwa nini tusiwe kama Ibrahim? Biblia inasema Ibrahim alikuwa na utii wa haraka. Hakuwa na haja ya kuchelewa. Anapohitajika yule mtoto wake wa kwanza wa pekee, Biblia inasema Ibrahim hakukawia kutii maagizo ya Mungu. Alafu najua aliamini nini? Akajua this God is a big God, oh, you know. Hakuwa anaijua hiyo nyimbo, I have a very big God. Hakuwa anaijua hiyo nyimbo. Lakini tu alijua he is the Almighty. Haya. Yakataa kuwa amesikia hiyo nyimbo, lakini alijua this God is big. Kwa kuwa this God is big, akawa anajua huyu hata akifa, huyu Mungu naye mfahamu atamfufua tena kutoka katika wafu. Aya. Wewe kitu kikitokea kwa mtoto wako unaweza ukachanganyikiwa hadi na wewe. Ukalazwa hadi na kulazwa. Hallelujah. Lakini yeye aliamini, as long as this is from the Lord. Bwana ndo kaniambia. Hallelujah. Alafu usifikirie kama Bwana alimtokea kabisa ni kwenye limti, alafu akasimama pale nuru imewaka, akamwambia Ibrahim, namtaka mtoto wako kesho asubuhi na mapema niletee mtoto wako nitolee sadaka. Hakuna. Biblia inasema alikuwa katika ndoto, Bwana akaongea naye. Lakini yeye alikuwa anajua hii ni njia Bwana anaongea na mimi. Imeisha. Hakuna kusema I need confirmation. Yaani nahitaji nisikie labda mara tatu, mara nne, mara tano. Yeye hakuhitaji hicho kitu. Alijua namna ambavyo Bwana anasema naye, akatii kwa haraka.
Haleluya. Biblia inasema akaitwa rafiki wa Mungu. Oh, haleluya. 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 Uzima huu tulionao, tuna uwezo wa kuuambukiza kila mahali. Tuna uwezo wa kuupeleka kila mahali. Man of God, uzima tulionao tuna uwezo wa kuuambukiza katika taifa la Tanzania. I'm telling you. I don't know about you, but I believe. I believe. Kama Mungu aliweza kuibadilisha dunia kupitia mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Just one man. Mungu anaweza akakuamini wewe kubadilisha taifa hili. And I will tell you about that. Hallelujah, hallelujah. Tunaenda pamoja? Okay. So tumesema ya kwamba umekatiliwa mbali kutoka katika mauti na ukaingia katika uzima, si ndio? Umekatiliwa mbali huko. Now, the truth is, the Bible did not say that everyone will die. Jana niligusia hichi kitu, ngoja nikuelezee vizuri sababu naweza kuwa ulitoka na maswali. Biblia haisemi kwamba kila mtu atakufa. Biblia haisemi. So what I always tell people, mtu anayesema kila nafsi itaonja mauti, that's a lie. Ni uongo. It's not the Bible. It's not the Bible. Na sio maisha ya mtu aliye ndani ya Kristo. Not everyone will die. Hallelujah. Hallelujah. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:51. Tunaongelea uzima huu. Uzima huu unamfanya mtu aliye katika mwili asife. I'm telling you. Hichi kitu nimekuwa nikiwaambia watu. Na nikamwambia hata kama ukisikia siku moja mimi ambaye nimekuambia kwamba hatutaki kufa, nimekufa. Ndio najua ni vigumu sana kusikia. Hata kama ukisikia haimaanishi kwamba huu sio ukweli, because this is the Bible. This is not my experience, right? It's the Bible. Angalieni nawaambia ninyi siri, na ndio maana ikaitwa siri nadhani. Hatutalala sote. Hatutakufa sote. This is Apostle Paul. Lakini sote tutabadilika. Hiki ndio kitu ambacho kitatutokea sisi sote. Tumezaliwa mara ya pili, lakini umwili Biblia inasema hivi tutauacha hapa, utabadilishwa kwa teknolojia ya kiungu, kufumba na kufumbua. Waonyeshe mstari unaofuata. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Haleluya, haleluya. Hatutalala sote. Kwa nini? Kwa sababu ya uzima huu. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa tafsiri nyingine, mwili wako sasa unapewa uzima na roho na sio damu. Haleluya. Mtume Paulo anaposema nalifufuliwa na alisulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, anamaanisha huu mwili nilionao umekufa na maisha nilionao katika mwili ninayo tu kwa imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya. Uhai ulionao sio uhai ulioutoa kwa baba yako. Narudia tena. Uhai ulionao wewe uliye ndani ya Kristo sio uhai ulioutoa kwa baba yako. Biblia inasema tumezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo, not of corruptible sperm, but of incorruptible seed of the word of God that lives and abides forever. Say amen. Hallelujah. Nimezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu liishilo na kudumu hata milele. Hasa kama mtu akinipinga kwa hichi, hasa basi kubali umezaliwa kwa neno, ndio. Hasa kama umezaliwa kwa neno, neno linaishi na kudumu hata milele. Kwa nini hukubali ukweli huo? Haleluya. Kwa nini usikubali ukweli huo? Kwa sababu umezaliwa kwa asili ya neno.
Na ndio maana ili huu mwili uendelee kukaa hapa lazima ule vya hapa. Yaani hii jumba ili liendelee kutembea humu lazima liendelee kuwa connected na hii ground. This dust of the ground. Lazima ule michicha inatoka humo. Lazima ule nyama inatoka humo. Hallelujah. Hakuna ambacho unakula humu ndani hakitoki kwenye udongo. Lazima kitoke kwenye udongo kikajenge udongo mwingine. Na ya rohoni lazima yatoke rohoni yajenge roho. Unahitaji neno ili uzidi kuwa hai ndani ya roho yako. Hallelujah. Sema hatutalala sote. Ili kanisa lifikie unyakuo lazima litambue huu ukweli. Ila kila mtu akijua kwamba inabidi nife ndio nifufuliwe, sasa unyakuo utakujaje? Unafikiri unyakuo unakuja kwa ajili ya watu waliokufa? No. Ngoja nikuonyeshe. Kwa nini nakwambia maneno mengi? Biblia ingenisaidia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Nisomee mstari wa 16 na 17. Haya. Biblia inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Nilikwambia jana, subutu kufa ila usife nje ya. Subutu, sikukatazi. Tukisema kwamba sisi tunaishi milele, wewe ukitaka kufa it's okay, it's not a sin. Ila tuthubutu kufa ndani ya Bwana mkubwa. Nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Mstari unaofuata. Kisha sisi tulio hai. Hey! Wakina nani hao? Sisi tulio hai. Kisha sisi tulio hai tuliosalia. Anapenda haya maneno. La da baraga da da da. Sikiliza, tuliosalia wapi? Tuliosalia wapi? Warudishe nyuma tena. Nao waliokufa katika Kristo. Sisi tulio hai tuliosalia ndani ya Kristo ya. Maana hivi unaweza kuwa umesalia, upo ndio, unyakuo umerudi. We upo ndio umekukuta, lakini hauko ndani ya Kristo. Wewe utasikia kwenye magazeti na taarifa za habari, mamilioni yamepotea. Wameelekea wapi? Huwezi fika. Kwani usimwogope Mungu kwa hivyo vitu? How will you go there if you miss it? Hallelujah. Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Endelea. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao. Kina nani? Wale ambao walikufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. This is the gospel. If you are preaching the gospel, this is the final goal. Hallelujah. Hallelujah. Nakwambia kitu. Yuko karibu kuliko tunavyodhania. Telling you the truth. Bwana alikuwa ananiambia hivi vitu kabla sijavisoma kwenye Biblia. Before I read them in the Bible. He was showing visions. And I was afraid. Sasa God, if you are coming, mbona kuja bado sisi? Mbona hata hatujafanya mambo mengi? Mbona ndo bado vijana? I was arguing, nilikuwa sisikii raha. Sasa inabidi tu nikubaliane na ukweli. He is coming. He is coming. Better to be ready. Nasema lazima tuishi kama watu wanaomsubiria Bwana wao. And this is the prophecy I came to tell you. Hiyo upige makofi. Hallelujah. Yeah, huu ndio unabii nilikuja kukwambia. I'm serious. I'm not joking. I'm very serious. So he is coming soon. He's coming soon. So we have life. Na maisha au uhai tulionao umetufanya sisi kuwa mmoja pamoja na yeye. Unajua anapokuja kunyakua usifikirie hivi, yani kama gari linaenda linawachukua au ndege au helicopter inawapikwa. No. Yaani nilikwambia jana, Mungu akitaka kufanya jambo kwako analiandaa mapema. Na ndio maana alipoambia wanafunzi wake naenda kuwaandalia mahali, nitakuja kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hakuwa anamaanisha tu Kwamba atakaporudi mara ya pili aje awachukue akakae nao. Biblia inasema pale mahali palichukua siku 50 tu kuandaliwa. Na maandalizi hayo hayakuwa kwamba Mungu Bwana Yesu anaenda kutengeneza. Ndio maana nyumbani mwa babangu kuna makao tayari mengi. Kama yasingalikuwapo ningaliwaambia. Hivyo naenda kuwaandalia mahali. Na kuandaa huko mahali hakwenda kujenga, hakwenda kuanza kupiga plaster. No, kuandaa mahali ilikuwa aende aketi. Aya, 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 aya. Aende aketi. Ili akishaketi anasema ili nilipo mimi nanyi mu uwepo. Ili nilipo mimi nanyi mu uwepo. Nilipo mimi nanyi mu uwepo. Wapi? Waefeso 2:6. Akatufufua pamoja naye. Akatuketisha. Akatuketisha pamoja naye. Sio hata akatuketisha pamoja naye. Aya karama shanda baba baba baba. Hivi unaamini kwamba kwenye hayo makao upo tayari? Listen, you're there, yes. You're there. Na ndio maana atakapokuja yaani anahitaji sekunde kwa sababu your spirit is there. Ndio maana kuna mwimbaji akasema wewe uniwakilishe mbinguni, mimi na kuwakilisha duniani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hivi Mungu akipiga hivi mkono ule wa mamlaka, ule mkono wa nguvu, anamuona pale Prophet Pascal, Pastor Kabelege, anamuona pale. Hapo akiangalia hivi chini anaona Kristo anatembea. Kristo yule, Kristo yule, Kristo yule, Kristo yule, Kristo yule. Haleluya! Sema uzima huu, uzima huu unadhihirika kwangu. Unadhihirika kwangu. Oh, haleluya! Akatufufua pamoja naye. Biblia inatumia wakati uliopita, wakati uliokamilika. Anasema akatufufua pamoja naye. Hapo haikutosha, akasema watu siwafufui tu. Ni kuwafufua maana yake ili kutukomboa, si ndio? Tumekombolewa katika dhambi, tumezaliwa mara ya pili. Na aliyekuwa wa kwanza kuzaliwa mara ya pili ni Yesu Kristo, usikatae. Na kusihi usikatae. Yesu alizaliwa mara ya pili, si ndio? Usiseme amen kunipa moyo kwa sababu tu nimesema Yesu alizaliwa mara ya pili. Amen. Yesu alizaliwa mara ya pili. Amen. Yesu alizaliwa mara ya pili kwa sababu alifanyika kuwa dhambi. Yeah. Ilibidi azaliwe mara ya pili. Mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Alafu na sisi tukafuata. Anawaambia kina Mariamu Magdalena, nendeni kawaambieni ndugu zangu. Nendeni kawaambieni ndugu zangu. Jesus is amazing. Ndugu zangu, naenda kwa Mungu ambaye ni Mungu wenu. Naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Nilikuwa nawaambia watu ya kwamba kuna watu wanachanganyikiwa, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, baba, neno mwana. Sasa some people wanaamini tu lakini hawaelewagi hivyo vitu. Haleluya. Kwa sababu kutokea mwanzo kulikuwa hakuna kitu kinaitwa mwana wa Mungu. Kutokea mwanzo. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na mwana wa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Mwanzo ilikuwa na mwana, neno. Na neno akafanyika mwili. Tokea neno alipofanyika mwili ndio msamiati mwana wa Mungu kawa active. Kwa hiyo mwana wa Mungu maana yake ni Mungu katika mwili. Na ndio maana sisi tuna asili ya kimungu, na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Haleluya. Anasema hatukupokea roho ya utumwa tena iletayo hofu, bali roho atokaye kwa nini? Kwa Baba. Hata anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho ya kufanywa wana. Warumi 8:15. Roho ya kufanywa wana. Maana yake Roho Mtakatifu alipoingia ndani yako akakufanya wewe kuwa mwana. Haleluya. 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 Kwa hiyo unao uzima wa Mungu ndani yako, umefanywa kuwa mwana. Kitu ambacho ni cha kushangaza kingine zaidi, Ya kwamba ofisi ile ya mwana wa Mungu haikutengenezwa, haikuwepo kwa sababu ya Yesu Kristo, ilikuwepo kwa sababu yetu sisi, ila tusingeweza kuketi pale ili mpaka yeye aketi aliye Adamu wa pili, na sisi ndo tuwe ndani yake. Haleluya. Ndio maana hivi maandiko ukisoma Biblia utagundua hivi vitu ninavyokuambia. Anasema ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Alikuwa anaongea kuhusu nani? Anasema nimemweka mfalme wangu juu ya nini? Mlima Sayuni, mlima wangu mtakatifu, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo tuiangalie kitu. Hilo linatoka kwenye Zaburi sura ya pili, utasoma kwa wakati wako. Lakini mimi nipeleke Waebrania sura ya kwanza, madam. Haraka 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 haraka. Haleluya. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Endelea. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. Kabla hujaendelea mbele, kumbuka Biblia inasema hakuna mtu amemwona Mungu wakati wote isipokuwa mwana mwenyewe aliyekuwa katika kifua cha nani? Cha baba. Aliyekuwa katika kifua cha baba tunaambiwa sasa hivi aliketi baada ya kupaa juu mbinguni, akaenda akaketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Na kwa nini tunaambiwa haya? Yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, si ndio? Kwa nini tunaambiwa haya? Kwa sababu ameketi pale kwa ajili yetu. Endelea. Amefanyika bora kupita malaika. Alikuwa anamaanisha hivi, umefanyika bora kupita malaika. Ndio maana anaandika hicho. Kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao, sisi tumerithi pia hilo jina. Tulisema jana. Endelea. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wote, ndiwe mwanangu? Alimwambia malaika yupi? Maana yake hata malaika wakuu. Mimi nimeelewa hivi. Au mniambie kama kuna maana nyingine. Alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Anahoji. Endelea mstari unaofuata. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Endelea. Na kwa habari za malaika asema, afanyie malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto, kuwa miali ya moto. Endelea. Haya maandiko yameandikwa. Sawa? Hatuna muda tena kusoma mwenyewe hilo andiko, Zaburi ya 108. Ile jingine ndio mwanangu mimi nimekuzaa, Zaburi ya sura ya pili, utasoma kwa muda wako. Endelea. Lakini kwa habari za mwana asema, la ya karama mama zada. I would like you to pokea hichi kitu katika roho yako. Anasema kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Oh. Hasa wewe unapendaje kitu kingine kuliko neno la Mungu? Hao ni maneno yalivyo matamu hivyo. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Ngoja uone ya mbele atakustaajabisha zaidi. Endelea mbele. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako. Hapo mnisaidie na mimi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Haya, Mungu amemtia mafuta Mungu. Hasa Mungu anapakwaje mafuta? Haya ya. Hadi brother hapa sasa hivi kaelewa. Hallelujah. Nipe high five. Hey! Hallelujah, hallelujah. Sasa Mungu amemtia mafuta Mungu, mafuta ya shangwe kuliko wengine. Kristo anaitwa nani? Tusaidiane. Kristo anaitwa nani? Mpakwa mafuta. Huu ulikuwa ni unabii kwa habari za Kristo. Mungu wako amekupaka mafuta ya shangwe kuliko. Yesu anawaambia hivi, mwasema mimi nakufuru kusema ya kwamba mimi na Baba tu umoja. Ikiwa amewaita ninyi miungu, Maandiko yamesema hivi kwenye Zaburi sura I think sura 82, right? Amewaita miungu. Ikiwa amewaita miungu ninyi mlioijiwa na neno la Mungu, unasemaje mimi ninakufuru ambaye Baba mwenyewe amenitakasa ili nije ulimwenguni? Unasemaje kuwa ninakufuru nikisema mimi na yeye tu umoja? Unaona alivyowaambia? Aliwaambia wale wameijiwa na neno la Mungu. Sisi hatujaijiwa na neno la Mungu. Sisi tumezaliwa. Hatujaijiwa na neno tu, limetuzaa. Tumekuwa hilo neno. Haleluya. Sasa amekupaka mafuta ya shangwe kuliko wenzako. Sema nimepakwa mafuta ya shangwe. Nimepakwa mafuta ya shangwe. Ndio maana Zaburi naye anahangaika, anaongea vitu. Sisi kama Mzaburi alikuwa anajua anaongea vitu vizito vile. Sasa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu nini? Gongo lake na fimbo yake vinifariji. Anasema waandaa meza mbele yangu. Hakuwa anaongea mambo yake. Alikuwa anaongea mambo ya Kristo. Sasa waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta. Daudi sio mpako mafuta, ni Kristo. Hao wengine walikuwa watangulizi tu. Mpako mafuta alikuwa ni Kristo. Sasa umenipaka mafuta kichwani mwangu. Anasema na kikombe changu kinafurika. Ndio maana anasema ametuletea uzima tele. Kikombe kinafurika. Kikombe kinafurika. Sema nimepakwa mafuta ya shangwe. Nimepakwa mafuta ya shangwe kuliko wenzangu. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali amini, anasema bali ni amani, haki na furaha katika Roho Mtakatifu. Walio ndani ya Mungu, furaha yao haitegemei mazingira, inategemea Roho wa Mungu aliye hai. Haleluya. Roho wa Mungu aliye hai. Unanisikia ninachokwambia? Haleluya. Sema ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Haya ya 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 ya. Ha! Actually mimi bado ningali ninayo mengi ya kukwambia, lakini muda hauwezi kututosha. Hallelujah. I could tell you a lot. Lakini nitakumalizia na kitu kimoja. Fungua kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Yeah. So tuko tunaangalia agano la uzima. Now let me move kwenye the covenant of love. Nagusia tu hapo, ni kitu kimoja. Covenant of love. Kwa hiyo angalia hapo. Waraka wa kwanza Yohana 5:11, nenda hapo kwa haraka. Umefika hapo? Anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanae. Unaona alitupa nini? Uzima wa milele. Lakini uzima huu ameufungasha wapi? Ndani ya mwanae. Endelea mbele. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Aliye naye mwana anao uzima huu tunaozungumzia. Aliye naye mwana anao uzima. Unakuwa na Biblia ya Kiingereza au nitakupeleka mbali sana? You have it? You have it? Put it there. Hapo hapo 12. Even KJV or NKJV, no problem. Wake up. He that had the Son had life. And he that had not the Son of God had not life. Hallelujah. Now, uzima uliokuwa ndani ya mwanae, na kukumbusha kwa habari zake. Ngoja nikukumbushe hapa. I will move on. Na kukumbusha kwa habari zake, uzima uliokuwa ndani ya mwanae. Kumbuka mwanae maneno aliyokuwa anayasema. Alikuwa anasema hivi, kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, ndivyo alivyonipa mimi niwe na uzima nafsini mwangu, wala hakuna awezaye kunichukulia uzima wangu. Anasema nautoa uhai wangu mwenyewe, kisha ninaurudisha tena. Hakuna awezaye kunichukulia. Huyu ameongea nani hivyo? Mwana. Tunakubaliana? Sisi ni wasome Biblia. Tunakubaliana? Si alisema hayo maneno?
Sana utoa uhai wangu mwenyewe na kisha narudisha tena. Huo ni uzima uliokuwa ndani ya nani? Ndani ya mwana. Ndani ya mwana. Anasema hivi, aliye na huyo mwana anao uzima, sio wa kushikishwa, uzima ulio ndani ya mwana. Ay. Maana yake nikatafakari nikasema hivi, hata mimi pia nakiri kwa jina la Yesu, uhai nilionao nafsini mwangu hakuna awezaye kunichukulia. Awe babu yangu, awe bibi yangu, awe mchawi wa Madagascar, awe ni mchawi wa dunia, hakuna awezaye kunichukulia. Mimi mwenyewe ndo nautoa uhai. Na ndio maana nikawa naambia watu hivi, watu wengi sana wanaokufa wanajiua wenyewe. Sasa mimi sitakwambia fumbo hilo neno. Wengi wanaokufa wanajiua wenyewe. Mauti na uzima uko katika uwezo wa nini? Kwani ulimi wa jirani yako si ni ulimi wako? Nini unasema? Unajua unaweza kama mtu baada amefikisha miaka 35, sema aseme ondoka mapema sana. Ilikuwa bahati mbaya. Mimi ninao ushuhuda. I had my brother. Nilikuwa na kakaangu. Dogo dogo. Mimi nitawahi kuondoka. Mimi hasa by that time nilikuwa sina nuru nimwambie we koma. Sema hayo maneno hata kama ni kakaangu mkubwa. Nikawa tunamsikiliza, nikawa naona tu hizi habari fulani. It happened. Exactly. Na sana mimi nilikuwa mchanga kiroho. Mungu alinionyesha kifo chake mara tatu. Anakufa kesho yake nikaonyeshwa leo. Leo yani naamka asubuhi nalia. Naamka asubuhi nalia. I'm crying. Nikashindwa kukaa kwenye ibada. It was Christmas. Nikashindwa kukaa kwenye ibada. Wenzangu wapo kwenye ibada, mimi nikaenda kujificha mahali, nikawa nalia, naomba, nalia. Mimi sijui kumbe he was going. Nakuja kuambiwa aliondoka saa 4. Mimi toka asubuhi nahangaika. Naomba, lakini nimeona usiku he has gone. And suddenly nilimuona amelala. And then kulikuwa kuna mtu mmoja tu alikuwa amesimama pale. Alikuwa ni rafiki yake mmoja. Kwa Mungu alikuwa ananionyesha. It was so painful. Oh, na kwenye msiba wake hakuna marafiki wengine wote waliokuja. Alikuwa yule mmoja tu. Mbali ya marafiki zake wote waliokuwa karibu naye. So it was a really vision of God. God taught me. Lakini nilijuta kwa sababu Mungu aliniambia vitu toka nipo shule. Nilikuwa naona, ila mimi nilidanganywaga ukimwotea mtu umekufa, umemwotea uzima. Ai, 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 ai. Hizi elimu za, I'm telling you, elimu za duniani. Na ndio maana mimi uniambii chochote. You come here with your knowledge. Nitakusikiliza tu kama ukinipa elimu sio ya Kristo, nitakusikiliza tu kama mjinga, ila sitakwambia wewe ni mjinga. Na nitakuacha. I have the word of life. Hallelujah. Kwa nikadanganywa hivyo. Sema kumbe namuotea uzima. Lakini mimi ndani yangu naumia. Kumbe go, mimi nilikuwa sijui mimi ni nani. Kumbe Mungu alikuwa ananiambia he is going. He is going. Kwa kama ningejua ningefanya jambo. Na alikuwa ananionyesha kwamba ilikuwa ni nia yake nifanye jambo, sababu alinionyesha hadi kesho yake, yani siku moja kabla. Hallelujah. Ila sikujua kwamba kuna uzima huu nilionao. Sikujua hilo jambo. Hallelujah. Sema ninao uzima huu. Ninao uzima huu. Ninao uzima huu. Uzima huu unaona kila mahali. Uzima huu unagusa kila mahali. Unajua huu uzima unakufanya wewe unakuwa kila mahali. Hallelujah. Uzima huu unakufanya wewe unakuwa kila mahali. Na ndio maana wengi mnashuhudia hapa, mnakutana na pastor kila mahali kwa sababu yuko huko mlipo. Hallelujah, kwa sababu ya huu uzima. Ya huu uzima. Hallelujah, hallelujah. Yuko kila mahali. Kile kivuli unachokiona ni yeye yule. Wala hujakosea, ni yeye yule. Ni yeye yule. Hallelujah. Kwa sababu ya uzima huu hauna limit. Uzima huu hauna limitation. Unanielewa ninachokwambia? Uzima huu unamwambia huyu aliyekufa, amka wewe uliyelala. Uzima huu. Hallelujah. Shout amen kama unao uzima huu. Hallelujah, hallelujah. Ukiwa unasimama kwa miguu yako miwili, maragadabababa sandara baba. Ah, ribaba sandeleleash. Kilela zora gia zanora gia soje. Maandiko yanatuambia kwamba katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya mwisho. Kwa maana kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Hallelujah. Kama yeye alivyo Ndivyo na sisi tulivyo. Kitu ambacho nakipenda kwenye lile andiko, hasemi kama yeye alivyokuwepo, anasema kama yeye alivyo. Kama alivyo sasa alipoketi, ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Sema kama yeye alivyo. Kama yeye alivyo. Kama yeye alivyo, ndivyo na mimi nilivyo. Mamlaka alionayo ndiyo nilionayo. Uzima alionao ndiyo nilionao. Afya ya kiungu alionao ndiyo nilionao. Haki alionao ndiyo nilionao. Kwa jina la Yesu napokea neema hii. Napokea neema hii kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema napokea neema hii. Napokea neema hii. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pastor, you know what I've seen? Unajua kitu gani nimekiona? Nimeona mizigo mikubwa mikubwa inayosafiri na meli. Mizigo mikubwa mikubwa inasafiri na meli. That's what I've seen in you. Mizigo mikubwa mikubwa inasafiri na meli. I've seen in him. In the mighty name of Jesus Christ, kama Bwana aishivyo. Kama Bwana aishivyo, neno hili halitodondoka chini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe unayefanya biashara, pokea hii neema kwa jina la Yesu. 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 Namuona mfanyabiashara mmoja anainuka. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mizigo mikubwa mikubwa kutoka mbali. La pasate korobra. Kuna vijana walikuwepo hapa kwenye ibada ya kwanza ya asubuhi. Walikuwa wamesimama hapa, sikumbuki wote vizuri. Walisema wenyewe ni, is this the life for purpose? Maisha ya kusudi, right? Born for a purpose. I've seen government on their shoulders. Niliona serikali kwenye mabega yao na nikaona wanapeperusha. Nani kati ya waliokuwepo ipo hapa? Who is? Come here. Walikuwa wanapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kuna mmoja I wish kama angekuwepo ningemwambia. Ni kiongozi mkubwa sana wa taifa la Tanzania. I know you're a man of God, right? But unajua Mungu amekuita tena, amekuita katika area ya uongozi. You know that? Ah, niambie, unajua?
Yeah. Ndio. Mara nyingi ndani mwangu hata ninapotembea chumbani kwangu pale nilinunua kabisa bendera ya Tanzania. Na mwaka jana nilipokuwa Tanga kwenye mkutano wa Injili, Mungu alinipa kazi ya kuombea wilaya yote ndani ya Tanzania na nimeandika kwenye diary yangu.
Yaani walipokuwa wamesimama wote, yani hakuna hata mmoja alikuwa, wote walikuwa wanapeperusha hivi bendera, peperusha bendera ya Tanzania. Tena kuna mmoja wao God showed me specifically the position atakayofika. Specifically. There was a guy who was tall, alikuwa mrefu kidogo. Alikuja akapiga hapa magoti. Nyinyi ambao mnayemjua, God tell him. Huko huko alipo ndo namwambia he will become a great leader in this nation. Kama atafuata neema na mafuta ya Bwana, he will become a great leader. Na hata huyu pia atapitia kwenye utumishi wa Mungu, lakini atakuja kuwa kiongozi mkubwa. Atakuja kuwa kiongozi wa taifa hili la Tanzania. Nyosha mikono yako kumwelekea kijana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo Bwana, hautokosa sauti. Hautokosa sauti. Hatujakanyaga makao makuu kwa bahati mbaya. Hujamweka mtumishi wako, mtume wako, nabii wa mahali
Nabii wa mahali hapo Pastor Kabelege kwa bahati mbaya katika haya makao makuu, kwa sababu umeweka hii neema ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, viongozi wengi watainuka kwa sauti yake. Sauti, viongozi hao watakuwa sauti katika serikali ya taifa la Tanzania. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, vijana wote wote ambao wamepanda mbegu Za uongozi ndani yao zitachipuka na hakuna atakayezuia. Kwa jina la Yesu, wewe utatenda kazi na ni nani atakayekuzuia? In the name of Jesus Christ, say amen. Say amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, nilisema nitakapokuja hapa nitawaambia siri moja kuhusiana na pastor. Mimi mwenyewe nilikuwa siijui, ila nilisikia tu ndani yangu nitaisema. Sijui nitaisemaje, ila nilisikia nitaisema. There is a secret about this man of God. There is a secret. There is a secret. Na one of the secret ni hii ambayo nimetoka kumwombea huyu kijana. Najua mtumishi wa Mungu ana moyo kwa ajili ya taifa. I know, sio kwa bahati mbaya. I know it. I know it. Kwa Mungu kitu alichokifanya, amemwekea mafuta makubwa sana kwa ajili ya hao watu watakaokuwa sauti. Mafuta makubwa sana. Na maana nyinyi wote mlioko hapa, hamuoni jinsi ambavyo the way mmekaa kumiliki miliki taifa. Na sikutii moyo, mimi siwezi kuja kukutia moyo. I'm telling you the truth. Hallelujah. Hapo hapo kwa bahati mbaya sisi tukiwa kule tunaombea hadi chumba cha ndani cha ikulu. Say God, we are entering there. Hatuwezi kwenda physically. Na inaweza hata sisi sio shauku yetu kutamani, but we go in your word. Anasema wangojea Bwana watapaa juu kwa mbawa kama tai. Sisi tunasafiri kwa neno. Hallelujah. Hallelujah. Kwenye hii ardhi makubwa yatazaliwa. Makubwa yatazaliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe unasema amen, unapokea neema. Kwa jina la Yesu. Unapokea neema. Kwa jina la Yesu. You are receiving grace. Hallelujah, hallelujah. Malaga sande korodozekia. Neema ipo kubwa. Neema ipo kubwa. You know, the big grace is in this place. Sharagado pradiezadaga. Libra da sonda kroduje ke libra antes kroduje. Libra ans gerdije bradaste kolemante kroduje bra. Mente ex gerduje brada. I remember this song. Naikumbuka nafsi hii. Yes, I can remember. I can remember you. Shaliba sande krodosekia. Can remember you. Shalima sande krodosekia. Nataka Mungu akufikishe mbali, right? Natamani Mungu akufikishe mbali, right?
Amen.
Shalibara da bosokele bradasta. Yes. Mungu anakupatia miji. Mungu anakupatia miji.
Amen.
Naona utakuwa na miji mingi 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 mingi. Kwa sababu hiyo ndio nguvu unayohitaji.
Amen.
Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu ya kupanda taifa. Will you remember the Lord? Because you're going to be rich.
Amen.
Utamiliki miji mingi mingi. Sababu naona ndani yako shauku ya kumiliki ardhi. Na sio tu ardhi tu, majumba majumba kila mahali. Yaani watu wa mahali hapo wakienda Dar es Salaam wanafikia kwenye hoteli zako, wakienda Kigoma wanafikia kwenye hoteli zako, wakienda Kahama wanafikia kwenye hoteli zako. Kila mahali wanapoenda wanafikia kwenye hoteli zako. What's your name?
Kamwela. Duncan Kamwela.
Nani?
Duncan Kamwela.
Duncan Kamwela. Utamiliki. Niambie kitu kama kipo ndani ya moyo wako.
Kipo nachokisema kipo. Natamani kuwa mkuu mwenye kumiliki, hata wazo la kumiliki ardhi nilipanga kwa mwakani kumiliki maeneo mbalimbali.
Shangilia Bwana.
Na hichi nilichokuambia, utakapoona taabu yoyote mbeleni, kumbuka neno hili. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Wewe inakuwa hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu amekupa nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Haleluya. Bwana na utajiri wake mkubwa utakuwa kwenye ardhi. Mkubwa sana, atajenga majengo mengi sana, hoteli nyingi sana, apartment nyingi sana. Bwana atamsaidia. Haleluya. Kwa sababu neema hiyo iko pamoja naye. Haleluya. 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 Nyosha mikono yako juu, mwambie asante Bwana Yesu. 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 Asante Bwana. Anza kumshukuru kwa kile ambacho unakihitaji kukipokea. Kile ambacho unakiona ndani ya moyo wako. Rasu lidia sande kora mante kora botia. Anza kumshukuru lima rakiti isberdai. Masate kula bra. Meshi kruze male gando le gradise. Sauti yako inaimba ndani ya mioyo ya watu. The voice is singing in the hearts of people. Mshtue yule pale mwenye zebra. Lepatitia shatekelilia. Yebaragaunshkelelishbarudushba. Usikate tamaa kwenye kile ambacho unakifanya. Usifikirie kama umepoteza. Usifikirie kama hauwezi kutimiza ndoto zako. Kwa sababu Bwana amenionyesha ya kwamba sauti yako inaimba ndani ya mioyo ya watu kwa utulivu. Your voice is singing in the hearts of people. What does it mean? Unajua sometimes unaweza ukajiona kama ndoto zako zimepotea, ndoto zako zimekufa, lakini kumbe Mungu amekufanya wewe kuwa madhabihu kwa ajili ya wengine kuinuka. Sababu naona ndani ya mioyo ya wengi sauti yake inaimba. What does it mean? Kwamba sauti yake sawa inafanyika kama limbuko kwa kuinua vipawa vya watu wengi ndani ya mioyo yao. Ndani ya mioyo yao. Sauti yake inaimba huko ndani. Sauti yake inaimba huko ndani. Kuna watu watainuka ambao wataonekana wanaimba kama yeye. Watakuwa wengi sana. They'll be singing like her. Kwa sababu kuna hicho kipawa ndani yake. Iko gitari inapiga ndani ya moyo wake. Ziko melodies zinaimba ndani ya moyo wake. Na Mungu amempatia hiyo neema. Na ndani ya mioyo ya wengi sauti hiyo itaimba. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Bwana amempaka mafuta ya shangwe. Bwana amempaka mafuta ya shangwe. Bwana amempaka mafuta ya shangwe. Hataimba kwa sauti ya huzuni hata siku moja. Ataimba kwa sauti ya shangwe. Ataimba kwa sauti ya furaha. Nyumba yake itaimba kwa sauti ya furaha. Wanafunzi wake wataimba kwa sauti ya furaha. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema haleluya. Nenda dadangu kwa amani. Bwana amekujalia haja ya moyo wako. Come here. Come here. Yes. Come here. What do you want God to do for you? Nataka Mungu akufanyie nini? You're so happy. Eh? Tell me. What have you seen? Tell me, what have you seen?
Raise people of impact.
Yes.
To raise people of impact.
To raise people of impact. To raise people of impact. Kama unatabasamu. Oh wow. Mimi nasema yeye aketie mbinguni anacheka. La baraka shake le bobodia. Na kwa sababu na wewe unaketi mahali pasiri pake aliye juu, si ndio? Unakaa katika uvuli wake Mwenyezi. So you're going to raise people of impact, right? Wonderful. Wonderful. You know, amekuwa awarded kama the multi-purpose worker, right? Oh, wow. Multi-purpose. Wow. So you got many legs. Una miguu mingi. Hoja mambo ya kiroho ni ajabu. Si kuna mnyama nyoka ule mwenye vichwa vingapi? Si unajua?
He got many legs. Ana miguu mingi. Hallelujah. Ana miguu mingi. Kuna vitu watu wanavifanya, ndio maana pastor anaamua kuwa kukuzawadili usisahau kwamba you are my purpose. Kwa sababu una miguu mingi. Una miguu mingi. Hallelujah. Nimesema wale wenye uhai wanao na macho mbele na nyuma hawana haja ya kugeuka. Kwa hiyo anaweza kaenda hivi mbele, akamrudisha mtu mwingine nyuma, mwingine akaupeleka kushoto, mwingine akaupeleka kulia. Hiyo ni neema sio haki. Hallelujah. Hallelujah. Unajua nikikupa ufunuo kama hata sahau huyu kwamba ana miguu mingi. Ta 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 anatembea. Hallelujah, hallelujah. May God bless you. You'll be great. You'll be great. You'll be great. Natamani kuombea ninyi dada. I just want to speak one word for you. Neno moja kwako. Yes. Au mimi niseme? Kimeruhusu niseme kisema. I say, I should say. Niseme. Kweli. Oh, hallelujah. Ah, Sharadis. Libra siete coronos tikiados. Naona ile andiko ndani yako, sijui kama unalifahamu. Neema yake yanitosha. Naliona ile andiko ndani yako. Neema yake yanitosha. Na kwa nini naliona ile andiko neema yake yanitosha? Unaweza kutuambia? Neema yake yanitosha. Unalifahamu hilo andiko? Naliona ndani yako. Na katika kuliona ile andiko ndani yako, lina tafsiri kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa sababu kitu ambacho nilikiona, sio hata nimekiona sasa hivi tu, nilikiona ndani yako. Mungu ameweka neema kubwa sana ndani yako. Nakwambia umeolewa. Neema kubwa sana ndani yako. Umeolewa? Na watoto wangapi? Na watoto watatu. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili yako. Kitu ambacho amekibeba ndani yake ni kwa ajili ya kukava.